Yapo mambo mawili magumu kugombana nayo siku hizi. Kama una uwezo wa kuepuka huo ugomvi na hayo mambo mawili, epuka, kwa sababu huwezi kushinda. Ugomvi wa kwanza ni kugombana na Gen Z. Sisi tuna bahati, Gen Z wetu hapa bado washamba washamba, wamelala hivi, lakini haina maana watalala, wataamka wakati wowote. Na cha pili, kugombana na dini. Hakuna bomu, hakuna risasi, hakuna fedha, hakuna mamlaka yenye uwezo wa kugombana na dini na kuishinda. Havipo. Hakuna sheria inayoweza kufuta dini kwenye mioyo ya watu. Wakomunisti walijidanganya, wakafuta, wakasema hakuna Mungu, wakatangaza kifo cha Mungu kuwa ameshakufa, hayupo. Nenda Urusi siku hizi uone makanisa yameshamiri. Nenda China, makanisa haya yanashamiri. Kwa hiyo hizi rasilimali tunazozitumia kupambana na dini tungezihifadhi zifanye kazi nyingine. Wakitaka waulize akina baba. Sisi akina baba tunaamini mtu mgumu sana kumshauri ni mama aliyemwamini nabii. Yaani mama akimwamini nabii, wewe mwanaume kaa pembeni, usigombane naye, hutamuweza. Sasa ni sawasawa na mwanadamu aliyeshiba dini, unapoteza muda wako wote kugombana na dini. Taasisi zote zielekezwe katika majadiliano na kijana wa Gen Z, majadiliano na watu wenye dini. Bahati mbaya, dini nyingine zinaosha watu akili zao na kuwajaza upumbavu, ndio unakaa kichwani. Sasa huwezi kugombana na upumbavu, lazima utafute njia za kuwasiliana nao, kuweka daraja la kudumu la mawasiliano na watu hawa. Haya ni maneno ya Askofu Benson Bagonza. Huyu ni askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe. Ujumbe wake huo mzito akisema kwamba hakuna wa kuishinda dini kwenye ugomvi. Askofu Bagonza amezungumza hivyo. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Askofu Bagonza? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Vile vile ukitangaza na sisi itakuwa ni swadakta sana, kwani huduma yako itawafikia watu wengi zaidi.